Katika siku 4 za kwanza baada ya ndege kutua Entebbe, Rais Idi Amin alikuwa akienda uwanjani kila siku na msafara wake, huku akizungumza na waandishi wa habari wa Mashariki ya Kati yaliyokuwa yakiripoti habari moja kwa moja kutokea uwanja wa ndege wa Entebbe. Mara kadhaa alikuwa akisema kuwa ni yeye ambaye anaweza kutoa suluhisho kwa kinachoendelea huko Entebbe. Lakini ukweli ni kwamba hakuna ambacho angeweza kufanya katika kuleta ufumbuzi. Alijiweka kama msuluhishi, lakini hakuwa anafanya chochote kutafuta suluhu. Hakuna anayejua kama hata alihusika kwa tukio lililotokea tarehe 30 Juni ambapo watekaji waliruhusu kuachiwa huru kwa baadhi ya abiria wa ndege ya AF 139. Kundi la abiria walioachiwa walikuwa wazee, wagonjwa na watoto. Jumla ya abiria 148 wakaachiwa katika makundi mawili. Abiria walioachiwa walisafirishwa kwa ndege maalum kwenda Paris nchini Ufaransa, lakini wote walioachiwa ni wale tu ambao hawakuwa raia wa Israeli. Abiria wote waliokuwa na passport size za Israeli hawakuachiwa huru. Katika hali isiyotarajiwa, marubani na wahudumu wa ndege raia wa Ufaransa wapatao 12 wakaamua kubaki na mateka wa Kiisraeli. Raia wa Israeli ambaye alikuwa na asili ya Uingereza mwenye miaka 74 aliugua. Huyu akapelekwa hospitali ya Mulago. Huko nchini Israeli, maafisa wa jeshi walikuwa kwenye vikao kupanga mipango mbalimbali katika kunusuru maisha ya raia wake ambao kwa sasa walikuwa chini ya watekaji katika uwanja wa ndege wa Entebbe nchini Uganda. Ikaamuriwa kwamba operesheni maalumu ifanyike, maana serikali ya Israeli haina sera ya kutii maagizo ya watekaji. Katika operesheni hii maalumu, maisha ya raia wa Israeli ndiyo lengo la kwanza. Hivyo operesheni yoyote itakayofanyika lazima kwanza iwe na lengo la kuokoa mateka na kuhakikisha kuwa wanabaki hai. Miaka 4 tu iliyopita, wanajeshi na askari wa Kijerumani walijaribu kuokoa maisha ya wanamichezo wa Israeli waliotekwa na watekaji katika michezo ya Olympic katika jiji la Munich, lakini hawakufanikiwa kwani magaidi waliwaua mateka wote. Mpango wa awali ulikuwa kuleta kikosi maalum cha makomando kisha washuke kwa parachuti katika ziwa Victoria, lakini kulikuwa na matatizo mawili. Upande wa Entebbe unapakana na ziwa Victoria, kulikuwa na mamba, na pia baada ya kufanikiwa kuwaokoa hao mateka, je, hawa makomando watawapeleka wapi hao mateka? Kumbuka wao wameshuka kwa miamvuli tu. Taifa la Israeli lilikuwa halimwamini Rais Idi Amin, maana alikataa kushughulika na watekaji ili wawaachie raia wa Israeli. Katika uwanja wa Uganda kulikuwa na kikosi cha jeshi la Uganda, hivyo kama kweli Idi Amin angekuwa mtu wa kutumainika, basi angeweza kuwazidi nguvu watekaji na hatimaye raia wa Israeli wangekuwa huru. Hivyo mpango wa kutuma makomando watakaoshushwa katika ziwa Victoria ukaonekana kuwa haufai. Mpango sio tu kuwaweka huru mateka 106, lakini lazima pia watolewe nje ya Uganda. Military strategist, wapiganaji wa operesheni za kijeshi, wakaja na mpango mwingine wa kutumia ndege kubwa 4 za kijeshi zinazojulikana kama Military Transport Lockheed C-130 Hercules, ambazo zina uwezo wa kubeba watu na vifaa vingine kama magari ya kivita. Lengo likiwa ni kushusha kikosi kidogo cha makomando katika uwanja wa ndege wa Entebbe. Kupeleka na kuingia ndege ya kivita nchini Uganda haitakuwa rahisi, maana inapaswa kupita kwenye rada za nchi ya Saudi Arabia au Misri na hatimaye Sudan na kisha Ethiopia. Hivyo itawapasa kuruka chini chini kwa uangalifu usiku katika spidi ya maili 400 kwa saa Kwa umbali wa maili 2189 sawa na kilomita 3522 kutoka Israeli mpaka Uganda. Swali linakuja, kwa safari ya umbali huu ndege haiwezi kurudi bila kuongeza mafuta. Hivyo ikabidi Israeli itafute taifa rafiki katika nchi za Afrika Mashariki, mahali ambapo ndege zake zitatua ili kuongeza mafuta katika safari ya kurudi. Baada ya majadiliano ya siri, Kenya ikaipa ruhusa nchi ya Israeli kutumia uwanja wake wa ndege kwa ajili ya kuongeza mafuta. Wakati huo wale abiria 148 waliokuwa wakihojiwa na maafisa wa Israeli nchini Ufaransa, mmoja kati ya mateka walioachiwa huru aliwahi kuwa mwanajeshi, hivyo alikuwa na kumbukumbu nzuri, hivyo aliweza kuwa msaada mkubwa kwa maafisa wa shirika la ujasusi la Israeli MOSAD kuhusiana na watekaji, silaha zao na mambo yote muhimu. Wakati huo pia taasisi ya ujasusi ya Israeli ikamtumia rubani mmoja kurusha ndege yake ndogo karibu na uwanja wa Entebbe na kuchukua picha. Lakini pia kulikuwa na injinia wa Kiisraeli ambaye alishiriki katika ujenzi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa Entebbe miaka 1960. Huyu akawapatia michoro ya uwanja, yaani blueprint. Tarehe 3 Julai majira ya saa 12:30 jioni, Operation Thunderbolt ikapitishwa kwa utekaji. Baada ya saa 5 baadaye, ndege 4 za Israeli zilikuwa zinawasili ziwa Victoria, zikashuka katika uwanja wa Entebbe. Katika operesheni hii, jeshi la Israeli lilipanga kuwahadaa ama kuwadanganya walinzi wa uwanja wa Entebbe, ambapo katika ndege mojawapo ikashuka gari nyeusi, yani Black Cadillac Limestone, inayofanana na gari aliyokuwa akitumia Rais Idi Amin. Nyuma yake kukawa na Land Rover mbili zikiwa na bendera ya Uganda kama msafara wa rais. Na kwa wakati huo Idi Amin alikuwa amesafiri kwenda kuhudhuria mkutano huko Mauritius, na kwa kuwa hakukuwa na kawaida ya kutoa taarifa anapokuwa anarudi, jeshi la Israeli likaona litumie hiyo nafasi. Katika gari ya kwanza aliyokuwemo Luteni Kanali Yonathan Netanyahu, kiongozi wa operesheni Thunderbolt, ambaye pia ni kaka wa Benjamin Netanyahu aliyekuja kuwa waziri mkuu wa Israeli kwa vipindi kadhaa. Magari mengine yalikuwa na makomando wengine wa Israeli. Walipokaribia checkpoint, askari wawili wa Uganda wakawasimamisha bila kuchelewa. Askari hawa wakapigwa risasi na kufariki papo hapo. Wanajeshi na walinzi wengine wa Uganda wakashtuka kuwa kuna kitu hakipo sawa. Mapambano yakaanza kati ya makomando wa Israeli na wanajeshi wa Uganda, wakiwa katika uwiano wa komando mmoja kwa wanajeshi 10 wa Uganda. Mapambano yakaendelea huku makomando yakiendelea kwenye jengo ambalo walipo mateka wa Kiisraeli na watumishi 12 wa ndege namba AF 139. Baada ya mateka kusikia milio ya risasi, wakaingiwa na hofu, lakini ghafla wakasikia sauti kwamba lugha ya Kiyahudi, tulieni, hii ni misheni ya kuwaokoa. Kijana mmoja baada ya kusikia hiyo sauti akasimama kwa furaha, akapiga risasi huku upande wa watekaji. Huyu ni mmoja kati ya watu watatu waliokufa katika Operation Thunderland. Mtekaji mmoja baada ya kuona mambo yameshaharibika, akaamua kufyatua bomu la kurusha kwa mkono. Likalipuka, lakini halikuleta madhara kwa mateka. Wakati huu ndipo kiongozi wa watekaji Wilfred Bose akatokea huku akiwasisitiza mateka kukaa chini. Huyu naye akapigwa risasi na komando wa Israeli. Mateka waliokombolewa wakapewa maagizo ya kushikana mikono huku wakitolewa katika eneo walilokuwemo na kuongozwa kuelekea kwenye ndege. Wakati yote hayo yanatokea, Kanali Netanyahu akajeruhiwa vibaya kwa risasi na mwanajeshi wa Uganda.
Akabebwa na gari ya kijeshi huku makomando wengine wakitengeneza ndege 11 za kivita za Uganda zilizokuwa uwanjani hapo. Akabebwa na gari ya kijeshi huku makomando wengine wakiteketeza ndege 11 za kivita za Uganda zilizokuwa uwanjani hapo. Ilikuwa muhimu kuteketeza ndege hizo maana inaondoa kabisa uwezo wa jeshi la anga la Uganda kuwakimbiza ama kuwafuatilia baada ya operesheni kukamilika. Muda mchache baadaye ndege za kivita za Israeli zikajitokeza hewani tena katika safari ya kurudi Israeli. Operesheni nzima ya Thunderbolt ilichukua dakika 23 tu. Operesheni hii ilikamilika muda mchache kabla ya deadline ya watekaji ya Julai 4. Ndege zilipoingia katika anga la Kenya, rubani mmoja akawasha redio ya masafa marefu na kuripoti kwa mataifa maalum ya ulinzi na usalama ya Israeli kuwa operesheni Thunderbolt imekamilika kwa mafanikio makubwa. Katika siku zilizofuata, baadhi ya mataifa yakiongozwa na Libya yakailaumu Israeli kwa operesheni ya kijeshi ndani ya Uganda imevunja sheria za kimataifa. Hata Umoja wa Afrika uliilaumu Israeli pia kwa operesheni yake, lakini mataifa ya Magharibi yakaipongeza Israeli kwa operesheni Thunderbolt. Idi Amin alichukizwa sana na tukio hili, maana alipoteza wanajeshi 40 na ndege za kivita 11 katika jeshi lake la Uganda. Aliporejea Uganda na baada ya uchunguzi, ikagundulika kwamba kiongozi wa kijeshi wa kikosi alikuwa katika hoteli ya Victoria akinywa bia wakati makomando wa Israeli walipovamia uwanja wa Entebbe. Wanajeshi 14 wa Uganda waliokuwa zamu Entebbe pamoja na mkuu wa kikosi wakapewa shutuma za kushirikiana na jeshi la Israeli, wakapelekwa kambini na hatimaye wakapigwa risasi na kuuawa. Na katika hospitali ya Mulago kule alipopelekwa mateka mgonjwa katika hali isiyo ya kawaida, mgonjwa alipigwa mpaka akafariki. Daktari aliyekuwa akimhudumia pia naye aliuawa. Mwili wa daktari na mateka ikakutwa pembezoni mwa shamba la miwa maili 21 nje ya jiji la Kampala. Idi Amin hakuishia hapo, akafukuza Wakenya waliokuwa wanaishi Uganda. Kenya nayo ikafunga mpaka wake na kuzuia Uganda kutumia bandari ya Mombasa. Hiyo ndiyo historia fupi ya Operation Entebbe. Endelea kufuatilia Udambwi Media, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe.